Hiyo inatuhitimishia habari za hapa nyumbani. Tuelekee katika ligi ya England ambapo tunaambiwa ligi kuu ya England imeendelea usiku huu, inaendelea usiku huu mmoja kati ya Arsenal wakikabiliana na West Brom Albion, mchezo ukiwa ni muhimu zaidi kwa timu ya Arsenal ambayo inakimbizana na timu zingine kusaka nafasi ya juu za ligi hiyo. Arsenal inaingia uwanjani huku ikijua fika kuwa timu za West Ham ya United na Liverpool, Man United zimeshashinda katika michezo yao, hali inayofanya vijana wa Arsenal kuwa na presha katika michezo yake iliyosalia kufuatia ushindi wa timu pinzani zinazofuatia kwa karibu. Mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu England, Leicester City wanaongoza kwa kuwa na pointi 73. Tottenham Hotspur wao wapo nafasi ya pili kwa pointi 68, Manchester City nafasi ya tatu kwa pointi 61. Arsenal wao wapo na pointi zao 60 wakifukuziwa kwa karibu na Manchester United wenye pointi 59, huku West Ham United wakiwa na pointi zao 56. Katika michuano ya tenisi inayoendelea kote ulimwenguni, nyota vinara katika viwango vya ubora duniani wameibuka kidedea katika michezo. Katika michuano ya Barcelona, Rafael Nadal ametumia vyema uwanja wa nyumbani baada ya kumtandika Mhispania mwenzake Marcelo Granollers kwa seti 6-3, 6-2. Kwa ushindi huo, Nadal anafanikiwa kutinga raundi ya tatu ya michuano hiyo ambapo atakutana na Alberto Martinez.